Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo Mungu ametupa neema tujifunze. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba ni nini ufanye yule mtu unayemchumbia anapopotea. Ni nini ufanye pale unapokuwa unamchumbia mtu mara ghafla akapotea. Kuna watu wengi wapo kwenye mahusiano ambayo hayajawahi kukamilika. Kila wanapopata wachumba wao wakaanzisha mahusiano, mara ghafla wanapotea wale watu. Sasa unakuwa na maswali, kwa nini mimi naachwa? Kwa nini mimi napitia changamoto hizi? Kwa nini vikwazo havikatiki kwenye maisha yangu? Sasa majibu ya swali hayo au majibu ya maswali hayo ni haya yafuatayo. Kwa nini anapotea? Kwanza ni mtu ambaye hakuwahi kukupenda ila alikutamani. Watu wengi tunaweza tuwe nao kwenye mahusiano. Kwa mwonekano wa kawaida wa damu na nyama, tunaona ni watu wanatupenda, wanatuthamini, wanatuamini na tunaishi nao vizuri. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni watu ambao hawatupendi, hawatuthamini, hawatujali na hawana mpango na sisi. Sasa maisha hayo yanaweza kumfanya mwanadamu apoteze mwelekeo asipojua siri. Lakini kitu cha pili, wale watu kwa nini wanapotea? Ni kwa sababu walikuja kwa ajili ya kututumia na kwa ajili ya maslahi fulani. Sasa yale maslahi baada ya kuyapata, kwa hiyo wameamua kutukimbia, wameamua kutuacha, wameamua kutuweka mbali. Maslahi huenda walitaka fedha, maslahi huenda walitaka uwafungulie biashara, maslahi huenda walitaka waamini ili wapate kitu kutoka kwako. Sasa baada ya kukipata hawana muda tena na wewe, bali wanataka waondoke. Maisha ya mwanadamu asiyejua siri, maana na intention au nia ya watu fulani kuja kwenye maisha yao, mwanadamu huyo atatumiwa, ataharibiwa, atachezewa na kuacha. Lakini kitu cha tatu ambacho huenda kwa nini wamepotea ni kwa sababu huenda wamepata wanachokihitaji. Walitaka mtoto wamepata, walitaka zinaa wamepata. Ndio maana anapokuja mtu kwenye maisha yako, jifunze kutojiachia, jifunze kutojiachilia kabla ya kupata chochote unachokihitaji. Mwanadamu ukimpa anachokitaka wewe kabla ya kupata unachotaka, jua umecheza kamari ambayo haina faida kwa upande wako. Mwanadamu ambaye hajui siri ya kushinda kwa kuzuia kutoa kile ambacho angekitoa kabla ya kupata, basi huyo mtu ataweza kupata. Lakini kitu cha nne kinachomfanya mtu huyo apotee, aondoke kwenye maisha yake, ni kwa sababu yeye ni mpenzi mzimu. Yeye ni mtu ambaye anachezea watu na kuacha. Yeye amekuja hapa duniani kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Huenda ni mtu ambaye anatumiwa na shetani kwa ajili ya uharibifu. Sasa wengi tusipojijua tunaweza tujikute tunaibiwa nyota, wengine tunaibiwa maisha yetu, wengine tunafungwa. Ndio maana vifungo asilimia kubwa na mateso asilimia kubwa ya wanadamu wengi duniani ni kwa sababu ya mahusiano. Ni watu waliwahi kuingia kwenye mahusiano na watu ambao huenda ni majini, wengine labda ni wachawi, wengine labda ni watu ambao wana magonjwa fulani, wana vifungo fulani, wana madhabahu fulani. Sasa wale watu baada ya kunaswa, nafsi zao zikanaswa, leo wanapitia vifungo. Leo hakuna mahusiano yatakaa kwenye maisha yao, hakuna mpenzi atakayeweza kuwaoa, na zaidi ya kuchezewa na kuzalishwa na kuachwa. Lakini mwisho kabisa, kwa nini wamekukimbia, wameamua kukuacha? Mungu ameamua kuwaondoa ili alete mtu sahihi. Sasa tunapozidi kuwang'ang'ania watu ambao wameondoka, wametuacha na wametukimbia, tukazidi kuwang'ang'ania, tunajipoteza sisi wenyewe, tunajifunga sisi wenyewe, tunajiumiza sisi wenyewe, tunajiteketeza sisi wenyewe, kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu, anahitaji tubadilike, anahitaji tumwamini yeye, anahitaji tumtegemee yeye, anahitaji tumjue yeye, anahitaji tumpende yeye. Kwa tusipojua hilo, tutazidi kuishi maisha ya mateso, tutazidi kuishi maisha ya vikwazo, tutazidi kuishi maisha ya vifungo, na mwisho wa mwisho tukose mwelekeo hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia, kujua, kuelewa, kufahamu mafundisho haya yakusaidie.
Maana mtu anapoondoka, si kila anayeondoka kwenye maisha yako umepata hasara. Kuna watu wamekuzalisha, inabidi waondoke ili uwe hai. Kuna watu walikuchezea, kuna wakati wanatakiwa waondoke ili upate mtu sahihi. Kuna watu ambao uliwapenda sana, lakini wao hawakuwa na muda na wewe. Sasa lazima waondoke. Lakini kuna wakati makosa yetu sisi wenyewe kwa kusema mambo yasiyofaa yamewaondoa watu, au muda mwingine kwa kung'ang'ania, au muda mwingine kwa kulilia, muda mwingine kwa kubembeleza sana. Hayo yameondoa watu. Kwa jifunze kujua kanuni. Ndio maana unatakiwa tutafute kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, nami nakupa uhakika nikikushauri wewe, ndoa yako hata kama ilikuwa hai imeharibika itajirudia. Hata kama mahusiano yako ulikuwa umeshakatia tamaa, utapata ndoa. Hata kama ulikuwa na uchungu na maumivu makali, yote yataisha na utaanza kustawi na kufanikiwa Christ. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu amenipa neema nikufundishe, nikuelekeze, nikuongoze na ili uweze kupata majibu 100% ya maisha yako yote. I love you in Jesus' mighty name. Thank you for watching.